Ephesians 5 number 15. Be very careful then how you live, not as unwise but as wise, making the most of every opportunity, because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Haleluya. Tumeangalia na wewe wale watu ambao ni wabebaji wa msalaba wa Yesu Kristo, na tumekuja kuangalia na kuona ya kwamba kubeba msalaba si kitu rahisi, it's not an easy job. Tumeona na pale ya kwamba mbebaji wa msalaba ni mtu ambaye ameamua. Kuna mauchungu mbebaji wa msalaba atavumilia, kuna matusi, kuna shinda atavumilia. Anafaa kuwa mtu mvumilivu na mtu ambaye ameamua, kwa sababu msalaba si kitu rahisi. Na nyakati hizi tuko kuona ati mtu ameamua kabisa kubeba msalaba. Bwana atusaidie sana, kwa sababu katika hali ya kubeba msalaba imekuwa nzito. Hali ya kubeba msalaba watu wanaona afadhali wakate shortcut, lakini ile kitu iko ni ya kwamba katika kubeba msalaba ili tukaweze kumalizia safari, hakuna shortcut, hakuna shortcut. Na sasa hapa tunaona kuna wale watu ambao walikuwaga, yani maandiko yametuambia that we should not, tusipoteze muda ule unafaa wa kufanya jambo mzuri, mambo yale mazuri, tuwe tunatazama kuangalia mapenzi ya Mungu ni nini. Tusiwe watu wa kuwaste time. Watu wanapoteza muda mwingi sana. Ni ukweli, wewe unajua ukweli wa vile mambo yanaenda. Ni ukweli, wewe unajua mchungaji fulani alikuwa amekuwa sawa, lakini sasa hayuko sawa. Ni kweli hata mlikuwa na yeye kwa shetani, mlikuwa mnatumikia shetani na wewe. Lakini usipoteze muda wako mwingi kuelezea na hujaambia watu ati Yesu anasema tuokoke. Tumia huo muda mwingi. Na ndiposa wakati mmoja nilikuwa nikiona the enemy of the kingdom of God anaweza akatumia mbinu zozote kuconvince watu huku kwamba hakuna kanisa, hakuna church, hakuna wachungaji. Na huo ni uongo. Nataka nikuambie shetani anashanganya, anaweza akaongea, yani hata Biblia inamuita ni muongo. Na hii hali ya kuwa kuna wachungaji wamepotoka, yani kuna wachungaji wamekuwa wakihubiri na sasa hawameachana na kuhubiri, wamepotoka ama wamekuwa tu maisha yao yote wamehubiri wakiwa si watu wameconnect na Mungu. Wale watu ambao huyu mchungaji amekuwa na wao pale, can you imagine? Mtu alikuwa anatembea na crutches hivi na alipona. Sahi hatembei na crutches. Sijui utaconvince huyo mtu aje ate huyu mchungaji wake si mzuri, hata huwa utangaze huku kwa line. We want to say that kama mimi nilipona, nilikuwa na kesi ya operation na niliombewa na mchungaji moja, na sasa ninamuona huku kwa line akitangazwa, wewe wewe wewe, mnataka mniambie niambie Mungu anirudishie ule ugonjwa nilikuanga nayo ili ikajulikane ati huyu mtu hakuwa anajua kuponya. Si huyo aliniponya, ni Mungu aliniponya by faith. Kwa hivyo wale wote tumekuwa kwa kanisa, si watu wengi wako kwa ile kanisa wameishi, lakini wako kwa kanisa zingine. Watu wengi wamekuwa kutoka hii kanisa kwenda ile ingine, kutoka hii kwenda ile ingine. Na kile kilikufanya utoke kule wakati ulikuwa umeingia huko, ni nini ulikuwa unatafuta? Did you receive what you wanted? Kama wewe haukupata kile ulikuwa unatarajia, kuna mwingine alipata. Kwa hivyo kama wewe hukupata, it depends on how you lived in that congregation, on how you lived with that pastor wako. Si wote hawakutoka na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo let us not be confused by the lies of the devil. Tuone kana yani kuna kipisha kimeletwa hapa mbele ya watu ili waone, yani huyu adui anaonyesha kana kwamba hiyo kitu mnaongea hakijawahi kuweko, hiyo wokovu mnaongea hakujawahi kuweko, huo uponyaji mnaongea hakujawahi kuweko, hizo baraka mnaongea juu yake hazijawahi kuweko. Ni wewe tu haukuziona, kuna wengine waliona. Luka Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 31 unasema, Jesus answered them, "It is not the healthy who need a doctor, but those who are ill. I have not come to call the righteous, but sinners." He has come to call the sinners To repentance. Ninaona kuna jambo wale ambao tumeingia katika hiyo maneno ya kuwa tunaarifiana watu wa Mungu, na muelewe ya kwamba wale watumishi wa shetani hawatoanagi nguo, wanafishana kabisa. Even they are called the secret society. They are called secret society. Mambo yao, mambo zao wanafanya secretly. Na muelewe hata sana sana wanafanya mambo yao usiku, maana ni watu wa giza. Wakitaka kuja kukuwekea madawa kwa mlango wanakuja usiku. Hata wakitaka saa ile wanataka kuchukua mchanga ya miguu yako, hawawezi wakachukua ukiona, ni mikora tu. Lakini sisi watu wa Mungu si tunatoana manguo. Unatoa mchungaji nguo kabisa bila kuhurumia. Ninaomba Mungu atufungue macho, atufungue macho tuone. Sasa ukiona mtu anakaa masaa mawili matatu akiongea kuhusu Heaven's Gate. Yes, na Heaven's Gate sasa ikifungwa saa hii, unafikiria huyo mtu anaongea kuhusu huyo mountain yako sawa? Hayuko sawa. Tukifunga ma prayer centers, tutakaa wapi na tutafanya nini? Na kile kitu tunafaa tuelewe ni ya kwamba Yesu akasema, I did not come here because of the healthy. Nilikuja kwa hawa ambao wanaitwa wao ni wakosaji kabisa, wamepotoka na njia za Mungu. Mchungaji, usijali hata kama unaanikwa huku unaambiwa wewe ulipotoka, bora tu urudi, rudi kwa Mungu, kwa sababu you are the, saa ile unapointiwa kuambiwa vile umepotoka na njia za Mungu, they are lifting you up, that they, wanakusukuma kwa Mungu. Kwa maana this Luke 5:31 to 32 anasema, I came here because of the sick ones. Mark 2 number 17 inaongea ya kwamba he who is not sick does not need a doctor. Huwezi ukaona watu wamepangana laini kwa daktari kama hawako wagonjwa. Tunapangaga laini saa ile tuko wagonjwa. Kwa hivyo hawa wote ni wale wako wagonjwa, na Mungu anasema wapange laini, atawaponya. He came because of those. He came because of them that were. Unaona nini? Kuna watu ni kweli wametoka kwa hizo zinaitwa sijui Freemason, devil worshiping, wako huku wamejaa kwa online wakituambia vile vile kuliendaga. Na hao watu ni watu wa maana sana, wametusomesha kisomo kikubwa, tumesoma sana kuwahusu. Maana kuna wengine wale the Biblia inasema watu wangu wanapotea, wanaangamizwa kwa kukosa kujua. Kuna wale tulisukumwa sana na hatukujua ile njia tutafuata. Tuliishi tu kwa magoti kuomba, kuomba, kuomba. Lakini kuna mtu mmoja ametoka huko kwa devil worshiping, amekuja ametuambia hata uchinde kupiga magoti, fuata hii kajia. Hata uchinde auishi kupiga magoti, ati ni kuomba unaomba, hata uishi kufunga, hautafanikiwa. Na ni kweli wengi wetu tumekuwa kufunga sana, tumekuwa kwa magoti, lakini mtu mmoja akifunguliwa kule, because the Lord Jesus came because of them, anakuja anatuarifu, anakuambia fuata hii strategy. The devil follows the strategy. Mwovu anachukua maandiko fulani, anafunga watu na maandiko ya Biblia. Kwa hivyo usipoteze muda mwingi kuanalyze. Ambia watu the secrets of the kingdom of darkness. Ambia watu vile wanafaa wafanye ili Mungu ili wa you. Sasa unajuaje kukula shida sana, my friend, kukula shida sana hakuwezi kukakuzuia kwenda mbinguni. Yes, kulalaga njaa, kukuliwa na jigas na zile zingine zinaitwa rice na hizo zote, kulala njaa, kularukiwa na manguo, kufungiwa nyumba, hata kulala kwa maduka huko hakuwezi, hiyo haiwezi kakuzuilia uende mbinguni kama utasimama na neno la Mungu vilivyo. Hata kama uliishi njaa, uliishi nini, utaenda tu. Lakini wacha nikwambie the secret. This kingdom of darkness, it is the one that creates hizi shida. Zinajua kucreate shida. Kwa maana wakijua mtu akikuwa hapatangi chakula ya kutosha, mtu hana mahali pa kulala, at the same time nyumba yake inakaaga kila mwezi anakaa roho yake ikigonga gonga.
Sasa mwezi umefika tarehe 5, landlord atakuja kugonga mlango. Alafu unajua landlord wanagojeaga saa ile umetoka tu umeenda pale kununua kitunguu anakimbia anaweka kivuli ukirudi unakuta kivuli kimewekwa pale, alikugojea tu. Lakini hiyo ni strategy ya mwovu shetani. They call it an assignment. I will do an assignment because of fulani. Atakuwa kila mwezi akifungiwa nyumba. He is our target. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe uliyetoka kwa ufalme wa giza, usikuwe na muda mwingi wa kupoteza kuanalyze mtu mmoja. Tuambie vile tutaenda, tuambie vile tutafanya ili tufaulu katika hii safari. Tuambie siri zile tulikuwa tunavishangiwa na shetani. Tufanye nini? Tutembee aje? Tuongee aje? Ephesians 5 number 18. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit, speaking to one another with psalms, hymns, and songs from the Spirit. Sing and make music from your heart to the Lord. To the Lord, always giving thanks to God the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Hiyo ndio kuarifiwa na neno la Bwana. Wale wote ambao tunataka kusaidiana, wacha tuelewe saa hii tuliongea pale wabebaji wa msalaba si watu wa kupoteza wakati, si watu wa kusikiliza inayopita, si wakati wa kusikiliza kila mtu vile anaongea, kwa maana wengine wale wanaongea kuhusu upotofu wa watu wa Mungu ni watumwa wa shetani, nawe unaingilia pale. Na siku moja tutajifunza vile tunafugagwa na hao watu. Hao watu wanakuja kuongea mambo hapa, we ukiwa umeketi pale unasema ndio hivyo ndivyo kunaenda. Wewe anakuingiza katika covenant na hujui mchungaji fulani alifanya hivi, alifanya hivi. Nawe pale ukiwa jikoni kwako unakoroga ugali unasema ni ukweli kulienda kumekuwa kubaya sana. Huyo mchungaji hata wakati nikuaga kwa kanisa, unaingizwa kwa agreement and covenant, kwa sababu muovu, the kingdom of darkness. Can you imagine watu wetu? Do you imagine ati the kingdom of darkness uses Bible to create accusations? Inatumia ufalme huo, unatumia Biblia to accuse, kwa sababu anajua kitu moja. Hebu sikiza, adui yako ambaye ni shetani anajua ya ukweli. Huwezi ukaamuka asubuhi, uamuke senashara saa 12 asubuhi na uende mpaka saa 12 ya jioni bila kukasirika. Wacha niongee hivyo, bila kuwa offended by one person or another, but in one way or another. Anajua shetani, anajua huwezi ukamalizia siku mzima kabla hujanugunika. Vile mliachana na mzee wako akaenda job, na vile ulikuta nguo zake ziko na uchafu, ulianza kujiongelesha. Yes, uko tu kwa nyumba peke yako, hata watoto walienda shule, lakini ulibaki kule ukiteta, ukinugunika. Yeah. Na Bible imesema hapa tuwe watu waangalifu, tusikuwe watu wa kupoteza muda ule unafaa, na tuwe tunashikiliana tukiongeleshana na saburi na nyimbo. Hata tunaambiwa na maandiko yamesema hapa Ephesians 5 kutoka hapa 18 anasema sasa sisi wote tuwe watu wa kutunga nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kutunga nyimbo, tukiimba, tukiproclaim. Psalms 92 number 1 mpaka hapa number 3 inasema make praises to the Lord. Asubuhi ukiamuka tunga wimbo ukiproclaim the love of God in the morning, na ukiproclaim his faithfulness during the night, the faithfulness that the Lord had up towards you during the night.
Amuka ukiimba wimbo, ndiposa tunaambiwa tusaidiane, tuongeleshane na nyimbo na zaburi, badala ya kutumia muda mwingi sana kuongea kuhusu uchawi, kuhusu watu wanaorogana, wana nini wanafanya. Tunaambiwa tusipoteze muda wakati, kwa maana tuliambiwa na Ephesians, the days are evil and we have a short time. Kitabu Yesu Kristo akuje. Matthew 24 number 42. Therefore keep watch, because you do not know on what day your Lord will come. But understand this, if the owner of the house had known at what time of the night the thief was coming, he would have kept watch and would not have let his house be broken into. So you also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect him. Wabebaji wa msalaba, msikuwe watu wa kupoteza wakati, maana maandiko Yesu anakuja siku ile, Yahshua Mesia anakuja ile siku wewe you don't expect. Anasema keep watch, kwa maana kama mwenye nyumba angejua saa ile mwizi anakuja, angejitayarisha, angejipanga, angefunga milango vizuri. Hiyo recording nyingine tuliongea pale tukasema kama mwizi anaingia kwa nyumba, anaingia saa ile mwenye nyumba hajajipanga. Na mwizi anajuaga akiingia kwa nyumba anaendea nini. Kwa hivyo masaa haya ni masaa ya kujitoa na kuwa watu wavumilivu, kwa maana mambo yale yametokelezea na yanaendelea kutokekezea. Ni mambo tu ya kupigana na ufalme wa Mungu. Ufalme wa giza umejitoa. Wale wako ndani ya ufalme wa giza, na wewe utawajuaje? Yeah. Ni vizuri sana tuongee ukweli, kwa sababu hao ni watu wanaitwa wa kufanyaga mambo zao kupitia covenants and agreements. Na ni vibaya sana watuigize kwa covenant. Saa ile una kimya hivyo na ukijua ya ukweli ulikuwa kwa kanisa na Mungu alikubarikia pale. Hata kama ulitoka pale usiongee mambo mingi. Hata kama mchungaji wako saa hii unaona anakunywaga pombe, hiyo si shughuli yako wewe. Wakati baba yako wa damu, wa nyama na damu alioa mke wa pili, you were not there to confront him. He knows why he is doing that. He knows the benefit. Na juu hii ufalme ni wewe mwenyewe utasimama mbele za Mwenyezi Mungu ujitetee. Wacha wale wamepotoka. Kitu ya muhimu sana ni kuwaombea. Haleluya. Watu ya muhimu ni kuombea kanisa la Bwana Yesu Kristo, ni kuombea church. Ili tuombee mpaka nchi yetu. Tuwe na muda wa kuombea watoto wetu, tuwe na muda wa kuombea upotofu wote ambao umetokea. Si ati tushinde hapo, ni tuombe nchi yetu, Mungu aikoboe, aifishe. Hiyo Ephesians 5 mstari 18 anaongea kuhusu vile tunafaa kukaa, tuwe tunaongeleshana na nyimbo na saburi. My sister, my brother, kama kuna saburi moja umewahi soma ikakusaidia, yes, tumia brother yako. Kama hiyo nimekuambia Psalms 92 inaongea kuhusu vile tunafaa kuamuka. Tukiamuka asubuhi tuamuke na nyimbo ile tuliambiwa pale, tukilala tulala tukikunywa, asubuhi tuamuke tukiwa walevi, asubuhi tukiamuka tunatoa rock. Haleluya! Ili kulewa na Roho wa Bwana iendelee kuwa ndani yetu. Yes, hujazuiliwa hata ukiwa kwa matatu kuimba wimbo wako uwe unasema moyo wangu mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, na ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Jehova Ngai agwĩkaga. Yes, unamwambia mtukuze Bwana, moyo wangu mtukuze Bwana. Ukiwa tu hapo kwa kiti ya matatu, endelea tu na kumtukuza Bwana. Unaambia moyo wako, na moyo wangu usisahau yale yote Bwana amewahi kukutendea. Psalms 103 ya kwamba yeye ndiye hukusamehe kila aina ya dhambi. Ukisamehewa dhambi Unaponywa magonjwa. Haleluya! Ukiponywa magonjwa anakuokoa na kaburi. Yes, he saves you. He is the one who forgives all of your sins. He is the one who heals all of your diseases. And he is the one who saves your life from the grave. Agwĩkaga maũndũ ma ũtugi na matha maigũ tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra mũtwe. Nĩwe ahũnagia kanua gaku. Hũnia wega wĩthĩ waku ũkana kahata wa nderi. Unaendelea ukideclare. Founded in the house of the Lord, Psalms 92. Planted in the house of the Lord. Yes, planted in the house of the Lord, I will be young. My youth will be young like that of an eagle. Ĩni, atĩ aheaga irio iria njega, ahũnagia kanua gakwa hũni ĩrĩa njega, wĩthĩ wakwa ũkana kahata wa nderi. Ũgathiĩ ũkiugaga ũguo ũkĩinagĩra Mwathani ngoro yakwa goca Jehova, moyo wangu mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Hiyo maandiko ambayo inakufariji hivyo, unaandikia dada yako, unaandikia ndugu yako, hata hiyo pasta wako aliyerudi nyuma, mtumie hiyo na umutie moyo, umwambie when planted in the Lord we grow like it is cedars of Lebanon. When planted in the house of Lord we remain green and fresh, no death. We remain green and fresh. When planted in the house of the Lord, we flourish like the palm tree. Haleluya! Bwana Yesu akubariki sana mpendwa. Muda huu tuwe watu waangalifu sana, wabebaji wa msalaba. Once again, tujifunze. Nasikia nimekwambia Kingdom of Darkness inatumianga Biblia to make its strategies, to make her strategies, na anatumia ile kitabu yetu ile ambayo ndio tumaini letu, neno la Mungu ndio tumaini letu, ndio njia yetu, ndio msaada na ndio uhai wetu. Can you imagine? Mgeni anakuja anatumia silaha zako anakupiga nazo. Wabebaji wa msalaba, muovu anatumia Bible, anageuza mambo, anatoa silaha, na hiyo ni silaha yako. Ephesians 6 anasema take hold of the sword of the Spirit, of the Holy Spirit, which is the word of God. Na hiyo ndio muovu, the kingdom of darkness ndio anatumia kugeuza mambo, kumabadilisha. Anafanya strategies zake kupitia maandiko, anatumia maandiko kukupiga nayo, na wewe ndiye mwana wa nyumba. Ndiposa ninakuencourage kuwa mtu wa kutumia silaha hiyo. Biblia inasema in Psalms 109, the pit that that evil man have dug, alianguka yeye mwenyewe at the pit that he had dug, or the hole that he had dug and had scooped it. Yani alichimba na akaweka chini kabisa, akairefua akifikiria wewe ndiye utaingia. Biblia inasema in Psalms 109 akaingia huko. Kuna mwenye mmoja wa wale wa ufalme wa giza alifanya watoto fulani wakafanyike baba zao watoto wakafanyike mayatima, the fatherless children. Psalms 109 we umewahi soma, inasema wacha watoto wake wawe fatherless. Kuna mama walifanya abaki kuwa mjane. Psalms 109 inasema na yeye hata wacha na yeye aende mke wake akuwe a widow, asikie vile wajane wanasikianga. And it has happened. Declare. Do not feel mercy. Kwa sababu saa ile anakutesa, the method anatumia zile ile anatesa watoto wako inakuwa very harsh. Watoto wako hawakusoma, wewe ulibaki kuwa mjane, lakini yeye anataka watoto wake wabaki wako na baba, wako na mama. Yes, wakiwa hapo wakiangalia right left, wanasema baba na mama, lakini wewe, na anataka hata wewe uende. Kama ni mzee alibaki, anataka mama, anataka wewe uende. Kama ni mama alibaki, anataka wewe uende, ili watoto wako wabaki wakisema totile mami itu na totile baba.
Ta ũrĩa ndĩraiguire mũini ũmwe akiuga gũkũ akĩanĩrĩra akiuga, nawe ũranitindĩka ũguo, ujue niĩ unatindĩka mwana wa ndigwa. Nginya ngĩiguĩra tha mũini ũcio, oh dear Jesus. Akiuga atĩrĩrĩ, ũguo ũrandindĩka ũmenye ũrandindĩka ndirĩ baba ũngĩndũĩrĩra, ũrandindĩka ndirĩ mami ũngĩndũĩrĩra. Ĩni, mũtumia wa ndigwa we wĩ hau, ona ũngĩtwarwo gwa cibũ, mũthuri waku e kaburi ndangĩona wa gũkũrũĩrĩra. No mũndũrũme ũcio kana mũtumia ũcio arenda ũthiĩ kuo kaburi nawe ũingĩre na hamwe na ciana ciaku itigwo ikiuga itirĩ baba. God cannot be just. Ndangĩkorwo Ngai witũ ndangĩtuĩka, ndangĩaga kĩhoto to that extent. You declare, my God doesn't, is not unjust. Mungu wangu hajakosa haki. Jehova Yawe hajakosa haki. Jehova, usikubali watoto wangu wabaki hawana mama, hawana baba juu ya huyu mwovu. Declare, I declare that I shall live. I will not die. I will not die. I will live and proclaim the goodness of Jehovah God. I am, nimeshikiliwa na ile nguvu ambayo ilimfufua Yesu Kristo kutoka kaburini. The power that raised Jesus Christ, that separated him from the dead. It is my portion now and forevermore. It is the portion of my generation now and forevermore. Uwe mtu wa kudeclare, sio watu waovu. Wa ufalme wa giza wanatumia Biblia to strategize, to make you to be a target. Wanafanya assignment, wanaziwekelea kwako. Kataa kuwekelewa. Just declare the blood of Jesus Christ. Unaweka mpaka unasema, huyu mtu ambaye ukibizana na mimi, katikati yangu na yeye, damu ya Yesu Kristo, wacha i remain the boundary. It is the boundary, the power and authority in the blood of Jesus Christ. It is the boundary between him, between me and the thief, between me and the killer, between me and the destroyer. The blood is the boundary in the realm of the air, in the realm of the dry land, and in the realm of the waters. Kwa heri mpendwa, hadi siku hiyo ingine.